Ndio maana ya kwako yanakushinda kazi kufuatilia fuatilia wenzako. Nilikuwa nakuona umenianzia mbali sana. Unaniuliza hivi, unaniuliza hivi. Masuala ya ndoa yangu mimi yanakuhusu nini? Sasa naomba unisikize nikwambie kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho. Na usije kunipigia tena simu kuniambia upumbavu wako. Siku hiyo hiyo ambayo utanipigia simu, I say nikija hapa ugomvi wake hauwezekaniki. Kelbu wewe.
Hizo ni kelele za chura, chura hazimtishi tembo kwenye maji. Nafikiri ukweli umeusikia na umekufikia.
Usitake kuniambia Mwagama shoga yangu ndo amekwambia maneno hayo.
Yaani huwezi kuamini shoga yangu. Nilijua Mwagama kuwa mbali na mimi, kuishi maisha yake mengine tofauti na tulikuwa tunaishi naye hapa, pengine maybe anaweza kuwa amebadilika. Akikutana na mimi maybe anaweza kuwa mwingine kabisa niliokuwa namtegemea. Lakini hicho ndio kilichonijibu. Tena amenipa onyo kali kiasi kwamba ikizidi kumfuatilia anaweza akanifanya kitu kibaya. Kwa ninavyomjua yule, mi pia naomba nikupe onyo. Kaa naye mbali. Sio tu yeye. Kama huyo shoga yake ni rafiki yako, kwa sababu Mwagama akijua wewe ndio chanzo, anaweza akaanza na wewe. Kwa sababu wewe ni mstaarabu na mpole na najua unajipenda. Huo ndio ushauri wangu kwako. Sitaki likukute jambo na mjue yule mwanaume.
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Kuhusu hilo siwezi kupinga kwa sababu wewe ndio umeonana naye na ndio mmeongea. Kwa hiyo mimi kuhusu hilo acha tu niwe mbali.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo.
Shemeji, shemeji, samahani. Za saizi?
Salama, habari yako?
Salama. Samahani shemeji yangu.
Bila samani.
Hivi shemeji, yule mama wa skuli ulimtoa wapi?
Yule mama siku ile, cha kwanza mimi simfahamu. Siku ile ndio ilikuwa ndio siku ya kwanza mimi kukutana naye. Lakini nilikutana naye njiani akiwa anamuulizia mumeo. Sasa baada ya kugundua anamuulizia mumeo na mimi namfahamu, ndio nikaamua kumleta kwa mume wako. Lakini kiukweli mimi simfahamu kabisa, simfahamu kabisa. Vipi, kuna lingine? Ah. Kwema ndugu yangu.
Za saizi mume wangu.
Naenda nyumbani. No.
Hivi ndugu yangu, mbona unakuwa na tabia hii kila siku? Yaani umekuwa na tabia ya kujumlisha jumlisha sana mambo. Ifikie hatua haya mambo yaishe.
Kwa mke wangu, si ndio? Milanzi, unavuka mipaka. Huyu ni mke. Na kama nataka kuleta habari hizo, huwa wa kwako. Usiletee mimi uswahili Milanzi. Brother, nakuheshimu. Mara kadhaa nilikuwa nikikwambia Milanzi, sihitaji 1 2 3. Yametoka yale sasa unaanza vita nyingine, vita ya mke. Hii vita brother hutoiweza. Huu ni mwili. Nakwambia ukweli, huu ni mwili tu ndugu yangu. Mimi sitaki mazoea kabisa na mke wangu. Usichukulie kabisa, usichukulie kabisa poa. Yaani usichukulie kabisa poa ya. Nikikuta tena unazungumza na mke wangu, au nikukuta tena umesogea pale nyumbani kwangu, bro, brother, ama zako ama zangu, ishi nayo hiyo.
Abe mume wangu.
Unajiona mzuri sana, si ndio? Unajiona kwamba wewe ndio mwanamke peke yako. Kinyago wewe. Unataka nizungumze kitu gani ili uweze kunielewa? Unataka nikutie kilema, si ndio? Nitakuja kufanya kitu kibaya. Sipendi mwanamke ambaye si muelewa. Au kama kila siku nazungumza kitu kimoja, wewe umekuwa ni nani? Nifikirie kutafuta pesa, bado na wewe uniumize kichwa, si ndio? Sasa ole wako nikuone tena umesimama na Milanzi au uzungumze kitu chochote kile ambacho kinahusu maisha yangu, kama zako ama zangu. Unanielewa? Mbwa wewe. Kuishi na mwanamke wa kimaskini ni shida sana. Yaani habari zako za kimaskini maskini unaniletea hapa nyumbani kwangu. Mimi sio Mswahili. Nikikusemea naomba unielewe na unisikilize. Usiniletee Uswahili mimi. Kama uchula uchula wako ulikopo nao huko sasa hivi upo kwenye mikono yangu. Usiniletee masuala ya kichula chula hapa. Kenge wewe. Natoka.
Mume wangu. Umerudi saa ngapi? Mbona sijasikia hata purukushani ya mlango?
Nimerudi tu muda mrefu tu.
Nini, kuna tatizo?
Siko sawa tu. Nijisikia vibaya sana. Naumwa. Naumwa mke wangu.
Nini shida?
Kichwa kinanisumbua baba.
Mbona mara kichwa mara tumbo, mbona sielewi?
Tumbo. Tumbo.
Sikiliza mume wangu. Twende ndani ukaoge. Ule upate nguvu, baadaye ukipumzika nikupeleke hospitali. Pole.
Wewe nani? Wewe usinichukulie poa. Wewe nini? Mimi nina mke na mume ndio. Nimeolewa. Wapo, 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 wapo.
Wewe. Ah. Mimi ndio Mandonga mtu kazi. He? Ah, we. Ukisikia na hapa ipo ndio mimi. Na hapa ipo. Na hapa ipo. Ndio. Wow! Wow! Eti wow, ni pilau. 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 Yeah. Nani? Chao. Sakishogo. Ndio mimi. Ha. We. Unaniangalia. Mnanipenda. He. Angalia huyu anachezea kompyuta wakati kompyuta ni ya watoto.
Hiyo dadangu wewe. Ungenisikizaga muda wote na hisi nyumba yako ingekuwa ishaisha. Umenidharau mwenyewe.
He, wewe naye. Kwani nimekwambia nyumba haitoisha? Nyumba nitamaliza, sema ndio hivyo, si unajua tena mimi dadako na majukumu kibao.
Ita. Ndio mpaka upate kishindo kikubwa kama kile. Ile ilikuwa bahati tu.
Najua nitachelewa lakini nitamaliza tu. Si unajua tena mimi ni mtu wa kuchakalika sana. Niambie lakini mdogo wangu, kwema huko?
Nitamaliza. Hata sio kwema dadangu. Yaani najichekesha tu hapa nionekane mcheshi, lakini huko moyoni nina majanga mazito, yaani kiasi kwamba naona kabisa nanizidi umri.
Haya, niambie kuna shida gani?
Dada, shemeji yako anaumwa. Shemeji yako anaumwa, anaumwa haswa. Na yaani sielewi anaumwa nini. Kwanza alikuwa anadai tumbo, tumbo linamuuma. Tumeenda hospitali amepata dawa. Anarudi nyumbani, hata dawa hajatumia, tumbo limepona, anaumwa kichwa. Kichwa kijakaa sawa, sijui anaumwa miguu, sijui sikio. Yaani mimi mpaka nimechanganyikiwa, ni sielewi dadangu, sielewi kabisa. Tena kuna muda kabisa namsikia anaongea peke yake. Nimemsikiliza na anavyoongea pia sivielewi.
Hey. Mdogo wangu, cha kukushauri mimi kama dada yako, yule mumeo ana ndugu zake, ana wazazi wake, ana kaka zake, ana dada zake, ana mashangazi. Hili swala uliwezi mdogo wangu. Cha msingi hapa, tafuta ndugu zake uwaelezee hili swala. Wewe kama wewe hautoweza chochote.
Hata sijui nikwambieje, sijui utaniona mzembe.
Kwa nini?
Sina ndugu hata mmoja nimfahamu. Simjui mama yake, simjui baba yake, simjui kaka yake. In short simjui yoyote. Yaani hana familia.
Wewe hivi umewezaje? Umewezaje kuishi na mwanaume miaka kibao huijui familia yake kweli mdogo wangu? Eh? Hii ni akili yako kweli?
Mimi hata sielewi mwenzie.
Du. Sasa mimi nategemea hapo na kushauri nini sasa? Eh?
Ila kuna siku moja kuna mama alikuja pale nyumbani. Lakini yule mama alivyokuja alidai kwamba ni mama yake. Lakini alivyomtimua kama mbwa. Yaani kama mbwa.
Sasa huyo mama pale nyumbani kwenu alifikaje? Au labda kuna mtu alimleta?
Aletwa na yule shemeji yangu yule nani? Milanzi.
Milanzi. Sasa sikiliza. Cha kufanya mdogo wangu, Nenda kwa huyo Milanzi. Lazima huyo Milanzi atakuwa anamjua huyo mama. Hata kama hamjui, lazima atakuwa labda na mawasiliano naye, ataweza kukusaidia. Sawa mdogo wangu.
Sawa dada.
Ah, ndo tukague kague nyumba, si unajua tena.
Sio tu kukagua uimalize.
We naye.
Shemeji yangu, kwanza pole sana kwa tukio ambalo limekukuta. Lakini jambo la pili, mimi kama Milanzi sijui hata nikusaidie vipi, kwa sababu tabia ya mume wako wewe unaifahamu vizuri sana. Amekuwa ni mtu ambaye ni dikteta, ni mtu ambaye anaijali sana nafsi yake, ni mtu ambaye hataki kuelekezwa na mtu yoyote yule. Yaani yeye anachokiamua katika maisha yake ndio anakiona kiko sahihi. Hebu tazama sasa, katika kipindi hiki kigumu ambacho yeye alichonacho, hana msaada wowote, anakutesa wewe mke wake, kwa sababu mpaka sasa hivi kila mtu unayemfuata hataki kumsaidia yule bwana. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa. Kama yeye alikuwa anajiona yuko sahihi muda wote ama kipindi chote, basi watu wangeenda kumkimbilia wakati wa matatizo. Ona sasa, hakuna hata mtu mmoja ambaye anamkimbilia wakati wa tatizo lake. Maskini ya Mungu anakusumbua wewe mke wake. Wewe sasa ndio umekuwa mtu ambaye unaamua kumpigania mumeo ili mradi tu atengamae na awe sawa. Umeiona dunia ilivyo, umemwona Mungu naye alivyo. Mungu siku zote huwa analipa kile ambacho wewe umekitenda. Ukitenda wema katika jamii ama kuwasaidia watu mbalimbali, basi amini wapo watakaokusaidia hata kama hatakuwa asilimia kubwa. Wapo ambao watauona umuhimu wako hata kidogo. Hata kama uliwatendea wema hawatakulipa wema, basi Mungu atakuelekeza kwa mtu ambaye atakutendea wema na wewe, kama vile ambavyo ulimtendea hisani. Lakini kama ulitenda mabaya katika huu ulimwengu, ukaamini kwamba hakuna kitu ambacho utalipwa kutokana na ubaya wako uliotenda, basi Mungu atakuonyesha hata miaka 3 ijayo, hata ukiwa mzee, Mungu atayalipa yale sawa sawa na kile ambacho wewe ulikitenda katika maisha yako. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi kama Milanzi, kiukweli kabisa sina cha kukusaidia.
Hapana shemeji yangu, usinifanyie hivyo. Kumbuka ukitoa msaada umsaidie yeye tu peke yake, unanisaidia na mimi pia. Mimi sijui nini cha kufanya, sijui niingilie wapi. Yaani mimi nimeshachanganyikiwa. Naomba nisaidie shemeji yangu, nakuomba sana.
Shemeji, uzuri wangu mimi sio mtu wa kuongea sana na kurudia rudia maneno. Yaani nikisema tu hakiwezekani waga hivyo hivyo. Hebu jiulize swali dogo sana. Mumeo kuna siku alishawahi kutukuta mimi na wewe, wewe ukiwa unaniuliza swali kuhusu mama yake mzazi, akaja akanihisi mimi natoka na wewe kimahusiano, jambo ambalo si kweli. Sasa leo nakusaidia vipi hapo? Yaani nasema nini? Nataka nichume dhambi za bure? Hapana, kwa kweli shemeji, utanisamehe.
Shemeji, usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi ninakutegemea ni wewe. Mimi naamini hauna moyo mbaya kiasi hicho. Sina mtu yeyote ninayemfahamu wa kumfuata, sijui naanzia wapi, sijui nimshirikishe nani. Wewe ndo mtu wangu wa mwisho wa kunipa msaada mimi. Nakuomba shemeji yangu.
Sina lingine la kusema shemeji yangu. Pole sana.